Karibu.
Asante.
Karibu mgeni.
Aya, asante. Wewe kama naukumbuka.
Mimi sikukumbuke, nikumbushe.
Tulikuja kuna nyumba hii ipo hapa kati hapa. Tulikuja kudai pesa za michango ya rambirambi ya msiba.
Oh, nimekukumbuka ile nyumba nilohama mwanzo. Nilikuja na rafiki yako.
Eh.
Okay, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mzaramo.
Mzaramo?
Eh.
Yaani mpaka unakuja pale kuja kuchukua hela za rambirambi, sikufahamu kama shemeji yangu. Karibu sana.
Aya, asante. Nimekuja kumuulizia Sia, sijui yupo.
Eh, Sia yupo.
Sawa.
Eh. Eh, karibu.
Asante. Mke wangu.
Mzaramo, hapo umefuata nini?
Nimekuja kukufuata wewe mke wangu ili tukae tuongee aishe.
Mimi nimeshakwambia sikuhitaji Mzaramo, yani sitaki hata kukuona, unanichefua. Na hapa nyumbani kwetu umefikaje?
Wewe Sia, mgeni kafika, hata tujamsikiliza. Unaanza kuropoka mdogo wangu. Una matatizo gani? Msikilize kwanza amefata nini. Ndio maana nikwambia kuwa na subra mdogo wangu, sio na pupa. Tumsikilize mgeni anasemaje.
Hey, nisikize mke wangu. Mimi nataka tuongee ili yaishi, mambo sio makubwa. Kwani unaona raha mimi kuzurura huku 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 na kutafuta wewe mke wangu?
Dada, unataka nimsikilize kitu gani? Ana nini cha kuniambia huyu? Eh? Mimi nishakwambia Mzaramo, unipe talaka yangu niondoke.
Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja.
Mke wangu, mimi nataka tukae tuongee. Mimi nataka kufanya mambo ya makubwa. Nimekupigia magoti mke wangu, nakuomba niko chini ya miguu yako.
Asia,
Upige magoti, usipige magoti, hata ukigaragara chini, mimi hainihusu. Mzaramo, nataka unipe talaka yangu tu basi.
Nimemaliza.
Asia mdogo wangu, mpaka mwanaume anakupigia magoti. Jaribu kuwa na moyo wa subira mdogo wangu. Msikilize mwenzio, msamehe. Mpaka mwanaume anapiga magoti analia.
Hebu naomba rudishe roho yako nyuma mke wangu. Sio na roho hiyo. Nisikilize. Sasa imekuwa basi, imetosha. Mimi ninachokuomba wewe siutaki. Kila kitu ninachofanya na kuomba wewe utaki. Kuanzia leo mimi Adamu Hamisi nimekuacha wewe mke wangu, Sia binti Salumu, sikutaki. Sio mke wangu. Shemeji, nishamwacha. Sio mke wangu wewe.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Shemeji.
Mapenzi yanakosesha furaha.
Sia, si unaona sasa mdogo wangu.
Dada, mwacha aende. Kwanza hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji siku zote.
Mtaniua na pressure jamani. Mdogo wangu, una matatizo sana wewe.
Umependeza kweli.
Kweli?
Eh.
Asante.
Sasa uone ukivaa hivyo unapendeza sana kuliko hata vile mwanzo.
Poa, nimekuta zabi mkubwa hapo ndani nikasema nijaribu.
Eh, hapo hata mama yako akikuona anajivunia. Umevaa Kiislamu, umevaa kikike kabisa.
Asante. Na umekuwa unaangalia TV, kuna kitu nikachukua nisaidie mara moja.
Ah, sawa.
Karibuni.
Ah, sawa.
Karibuni ndani.
Karibuni wageni. Ah, sawa. Karibuni ndani. Ah.
Nimekuta msaafu wa bi mkubwa hapo nikasema nisaidie kidogo hapo nielekeze elekeze. Sio nataka nibadilike jamani.
Mbona haraka hivyo?
Haraka kwenye Mungu kuna haraka?
Hapana.
Sawa, lakini leo tuende hata aya moja tu.
Ah. Leo tumeanza na mavazi. Inabidi uanze kwanza kujifunza na mavazi hayo hayo. Huku kwengine siku zijazo huko mbele nitakufundisha tu, usijali.
Au wewe na mambo haya tofauti tofauti?
Hapana, nitakufunza. Sio kwa haraka hivyo. Mambo hayaendi hivyo kama ambavyo unataka kuyapeleka wewe. Nielewe.
Sina udhu kwanza. Alafu kama mtu huna udhu, huwezi kushika masafu.
Uliniambia nibadilike, lakini nataka kumjua Mungu tena unanikataa.
Nitakufundisha, nimekwambia, usijali. Nitakufundisha.
Hata sura moja hutaki kunifundisha.
Usijali. Basi sawa, subiri, nenda nje mara moja nitakufundisha.
Sonia,
Kama tulivyoongea katika simu babangu kwamba tumeelekezwa tuje kwako na ndo tumefika. Kama unavyojua kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku Tanga ni mbali sana. Kwa hiyo tegemeo langu kwamba mtatusaidia ili mradi ifi yangu limtoke hili tatizo.
Sawa, hamna neno, tutamshughulikia. Tatizo ana tatizo gani bwana?
Yaani tatizo lake ilikuwa kwanza, chanzo chake ni alipata ajali ya gari. Kwa hiyo alipopata ajali ya gari, tulipomchukua kurudi naye nyumbani, ikawa muda mwingine anakuwa sawa, muda mwingine hayupo sawa, yaani anaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ndo nimehangaika naye pale nyumbani, bahati nzuri nikapata mtu akanielekeza kwamba nije huku. Nifike huku wapi?
Mnyanjani.
Mivinjani?
Mnyanjani.
Mnyanjani, Tanga. Kwa hiyo ndo mpaka tunafikia huko.
Basi tutamfanyia vidua na kuna dawa tutamsaidia, basi kwa uwezo wa Mungu atakaa sawa.
Nitashukuru sana maana huyu ndo tegemezi langu na pale nyumbani namtegemea yeye kuhusu watoto wangu hata kama mwenyewe nikitoka. Alafu isitoshe kwa mambo yangu mengine pia huyu naye tupo pamoja ifi yangu, yani ndio tegemezi langu kubwa. Yaani nitashukuru sana babangu.
Na mpaka nyinyi mmetoka huko mkafika hapo, kwamba nyinyi mmeagiziwa, basi kwa uwezo wa Mungu huyu atakaa sawa tu.
Nitashukuru sana babangu.
Haya, hamna neno, acha tu tumfanyie vijidua na vijidawa tumpe hivi, basi kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa mazuri.
Nitashukuru sana babangu. Asanteni sana wazazi wangu.
Haya, kwa muda huu mzuri mpeleke huko nyuma kapate dua.
Akaanze dawa eh? Basi haya, asante. Wifi.
Naam mkuu.
Mbona wito wako ni ghafla sana? Je, kuna tatizo?
Kuna tatizo limetokea. Huyu binadamu analazimisha nishike masafu. Ya hali inajulikana kabisa. Kiumbe wowote mwenye kisasi moyoni hawezi kushika masafu na ikamwacha salama.
Sawa. Nina mpango wa kuchukua fikra zake na kuzisaulisha mara moja. Usijali, endelea na kazi yako. Ila nakukumbusha tena, wakati unazidi kukuacha, angalia sana kikombe kisije kikakuangukia.
Hapana, nipo makini na kazi yangu. Nitamleta kwako hivi karibuni.
Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhkani fahum mukmaun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wasawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba dhikra wa khashiya arrahmana bil ghaib fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun.
Haya sasa. Sasa hivi nipo tayari. Nichukulie mtandio nipate kujistiri ili tuanze darasa.
Mimi nataka niingie zangu maskani mara moja, maana nimekwambia muda mrefu ananizungusha. Basi siku nyingine.
Mara hii. Alafu mimi najua kitu gani ambacho nakifikiria. Na unasikiliza sana maneno ya watu. Lakini nikwambie tu, mimi ni mtu wa kawaida kama wewe. Hata hili la leo pia najua nini ambacho ulitegemea. Ila mimi hiyo masafu naweza kushika vizuri tu na hamna ambacho kitatokea.
Acha kujishtukia wewe. Alafu mimi sinaga tantalila nyingi.
Nahya,
We Maila.
Nakupa hiki kitu na kuomba ule ili kuongezee nguvu za kunilinda mimi na wewe mwenyewe. Mimi sitaweza kula kwa sababu mimi sio jini.
Sawa Maila,